Nini? Ukilia naumia. Hii ni dawa tu bwana. Fanya kama kijatokea kitu. Umeelewa? Usijali bwana. Futa machozi. Ba. Kumbe vitu vitamu. We, kitambo. Asante. Nashukuru kwa yote. Nasikia mama, nashukuru kwa yote. Usijali bwana, nyamaza. Nyamaza, utaniharibia wateja bwana. Unaolia hapo watu watadiscuss vipi huko? Nyamaza. We, utamsha mzimu hapa. Umeelewa? Anyamaza. Ship yati. We. Machozi na machozi nini? Muone. Sura nzuri kama Diana. Hebu. Bwana ni dawa tu nini? Nini huko? Ba, uchokozi tu kidogo tu na wewe. Kuwa romantic bwana. Na kuwa mkali. Unasema na nini wale wa kupigana pigana watu wale? Kabila gani ile? Eti. Nyamaza bwana, nyamaza. Atakupigia simu hapo mwenyewe utaomba msamaha. Umeelewa? Sawa. Usijali. Mimi ndio kimbunga.
Najitahidi niyafiche ndani, mwili unakonda yananiumbua. Sikujua kwani udhaifu wangu ungenisumbua. Siri ya nyumba ndani, mpita njia hapaswi kujua. Umeweka hadharani, ya nini wengine kujua? Vidonda bado sijashonwa, daktari wa kuniponya. Laiti kama ungeniona, ungenionea jua. Ziko wapi zile safari? Mixo maji Snapchat, nikipitia posti zako ni hatari.
Eti mama.
Hazina niliza, hazina.
Mbona mkampweke bwana? Vitu vya kawaida tu hivyo bwana. Hii maupako yao pale vitu viende vizuri. Wewe mkuja na shida. Usihuzunike, watu wengi wanafanikiwa kwenye ile. Umeelewa? Ile ni ndele. Ndele. Unasikia? Ile ni dawa kubwa. Usione mandoa watu wanacheka huko, wanapanga mambo yao, wananunua magari, wanajenga manyumba. Wanafanywa vitu kama vile. Umeelewa? Wewe sio wa kwanza na wewe sio wa mwisho. Umeelewa? Kwa hiyo kuwa na amani yani. Sio unahuzunika hivyo, mizimu haipendi. Hiyo wapati bwana. Utanikera. Kuwa na furaha. Umeelewa? Umeelewa sijui? Kuwa na furaha bwana, usihuzunike. Na huzunika mizimu inakasirika. We. Hapo kila kitu kwisha kabisa. Which day? Nakupa kitu konki. Una macho mazuri. Usijali. Kuwa na amani. Hapa ndo kwa Chimbunga mwenyewe oji. Usisahau kunifollow TikTok. We. Chimbunga oji. Ndio mimi mwenyewe. Kuwa na amani.
Halo?
Mume wangu.
Nakusikia, ongea.
Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuambie.
Kitu gani hicho?
Hapo ulipo upo na mtu huko mwenyewe?
Niko mwenyewe, nimeshatoka eneo la kazi. Niko mwenyewe.
Okay, sawa. Mume wangu, mimi ni mjamzito.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri. Nimrudia tena. Una yani?
Nina mimba.
Una mimba?
Ndio mume wangu, nilienda kupima jana hospitali, nimeambiwa nina mimba.
Mimba hiyo umepata pataje kwanza yani? Wewe usiniletee masiala wewe. Mimi nina kumbukumbu vizuri. Yaani mimi nakumbuka mara ya mwisho kutoka hapo. Wewe ulikuwa katika siku zako. Nakumbuka vizuri. Sasa huu mwezi ambao mimi sijarudi, unaniambia kwamba una mimba. Hiyo mimba umepataje pataje kwanza? Umetumiwa kwa njia ya message? Yaani sielewa.
Mume wangu hawezi kuelewa.
Umegoogle?
Mume wangu hawezi kunielewa, ila naomba urudi tuongee, tukae.
Kwa hiyo una mimba mwenzetu.
Ndio nina mimba mume wangu. Naomba ufanye urudi tuongee mume wangu, tukae chini tuzungumze, maana hivi huwezi ukanielewa.
Sasa kama nimeshindwa kuelewa hapa, nafikiri nikija huko mimi nitaelewa.
Nakuomba tafadhali mume wangu.
Sababu kuna kitu mimi hapo nisikize nikwambia Naima. Yaani hapo kuna kitu mimi yani hainiingia akilini kwa sababu mara ya mwisho mimi kutoka hapo siku ile nakwambia naenda Kigoma. Umeelewa? Mpaka sasa ni mwezi ulikuwa katika siku zako. Sasa hiyo mimba imekujaje kujaje hapa katikati?
Mume wangu hata mwenyewe sielewi, yaani mwenyewe sielewi.
Sasa kama mwenyewe uelewi mimi nitaelewaje? Kama wewe mwenyewe mwenye hiyo mimba uelewi mimi nitaelewaje?
Nilikuwa najisikia vibaya tu baada ya kwenda hospitali nimeambiwa nina mimba.
Haya, haina shida. Nitakuja.
Sasa ni sawa mume wangu.
Nitakuja.
Sawa, uwe na mchana mwema.
Sawa. Kata.
Yaani mganga nakuchukia.
Kwa nini?
Nakuchukia.
Kwa nini?
Wewe kuniingilia mimi kila siku unanipa na mimba mganga.
Ba, umepata mimba? Hii. Mbona ni jambo la furaha? Sina mtoto mimi. Ba. Hii. Safi sana, hongera.
Hiyo furaha ni kwako tu.
Mungu.
Mimi ni mke wa mtu, mume wangu nitamwambia nini? Mimi wakubeba mimba ya mganga.
Lakini wewe ulikuwa unatafuta furaha, mmeo ushakujali. Mimi nipo single, I'm single. Sina mke, sina mtoto. Ah, jambo la kufurahi kabisa. Sasa unalia nini? Ah, ise. Hao kwa mapacha wane hao.
Mganga nakuchukia. Nakuchukia mganga, natamani hata sasa hivi ufe. Nakuchukia.
Kufa haiwezekani bwana.
Nakuchukia mganga.
Hilo ni jambo la heri. Sasa unalia nini? Mimba. Aise, kumbe Mungu kiboko. Ipo.
Nitapeleka wapi mimi? Nitaweka wapi sura yangu?
Yaani
Nitaweka wapi sura yangu?
ba. Utamia hapo tutakaa wote, mimi nipo single nini? Unahangaika nini mtoto wa kike? Wao utakuona mimi hapa. Ba, mimba. Aise, nafurahi sana kupata mpata mimba. Eh.
Mganga umenikatili.
Ili kupaka dawa.
Umenikatili tena sana.
Punguza hasira, relax. Mimi nilikupa dawa, dawa kupaka imetengeneza matunda, kisha kitu kibaya kiko wapi hapo? Uzembe wa mimi mwenyewe. Ba, mimi nakosa gani hapo? Nienda kuitwa baba sasa hivi hapa.
Mganga una roho mbaya, una roho mbaya mganga.
Kama ningekuwa na lombani singali kupa dawa bwana. Mimi na roho nzuri mama.
Wewe ni katili mganga, katili.
Yaani si kwamba una furaha leo, leo na furaha sana jamani. Mtoto kiume unaenda kumwita jina Matulanya.
Mganga.
Ba.
Mganga wewe ni katili.
Hapana.
Wewe ni katili mganga.
Mizimu ya kwetu. Dawa imeitika. Wa, dawa imeitika kabisa.
Hebu niambie vizuri. Ndio maana nimekuja nikusikilize kwanza. Mimba hiyo imetokea wapi? Ya nani mimba hiyo? Hiyo mimba umepita njiani umeiokota? Mimba hiyo umetumiwa, mtu kakosea kutuma, muamala wa mimba imekuja kwako?
Mimi mimba ni ya kwako, wewe ndo mume wangu. Sasa mimi nikaipate wapi kwingine?
Mimi na kumbukumbu vizuri. Nilipokuwaga nakwenda Kigoma mpaka leo ni mwezi. Sawa? Na siku ile wewe ulikuwa katika siku zako. Na kumbukumbu. Si mtoto mdogo fikiri kama unaweza kunisingizia vitu ovyo ovyo. Na ndio maana uliponipigia simu kuniambia kwamba una mimba nikasema hapana. Kabidi nirudi je nisikize vizuri. Haya. Mimba hiyo imekuwaje kwaje kwanza? Hebu niambie, hiyo mimba umeipata pataje? Niambie.
Mimba mimi naitoa wapi mume wangu? Wewe ndio ulionioa mimi na wewe ndio mume wangu. Hii mimba nikaitoa wapi tena? Kwa nini unaikataa lakini?
Naima, hebu nisikize basi. Haina haja ya kugombana, vitu vingine vinakwenda kwa fact. Narudia tena. Nina mwezi sipo hapa. Na hiyo mimba umeipata kipindi ambacho mimi sipo. Je, mimba hiyo yani ulishukiwa na malaika? Mimba hiyo yani umepataje mimba hiyo? Alafu bila aibu unaniambia kwamba mimba ni ya kwangu. Mimi sina mimba na wewe. Hatujakutana mwezi mzima. Nilikuwa sipo. Hebu fikiria vizuri. Wapi ulirukaruka wapi? Yawezekana katika shughuli zako hizo ulizokuwa unakwenda huko. Hiyo mimba sio ya kwangu. Kama ulipanga unibambikie, huwezi kunibambikia. Mimi nina akili zangu timamu, niko makini sana. Umeelewa hiyo? Haya maandishi meupe yanaonekana, mimba sio ya kwangu.